Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu zangu ambao mnafuatilia program za Morning Light, naomba niwakaribishe katika asubuhi hii ya leo tena kwa ajili ya program ya siku ya leo ya Morning Light. Karibuni. Mungu wetu ni mwema aliyetupa nafasi ya kuamka salama na kuiona siku njema tena ambayo Mungu wetu ameifanya. Karibuni tuweze kushirikiana pamoja katika ujumbe wa siku ya leo, na najua kwamba Mungu anaendelea kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine, na jambo hili ni la utukufu tena wa Mungu. Karibuni tena. Mimi ni Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgal. Tuombe. Baba Mwenyezi, karibu ukatuhudumie tena, karibu kaseme nasi, karibu ukatufungue fahamu zetu, karibu ukatupe hatua, karibu ukatupe neema tena ya kusimama mbele zako, Mfalme mwema, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu sana sana, na tunajua kwamba Bwana kuna mahali unatutoa na kuna mawazo mema unayotuwazia, kuna mema unataka kuyadhihirisha katika series ya mafundisho ambayo unaendelea kutupatia katika jina la Bwana Yesu Kristo. Yale uliyofanya ndani ya familia hii ya Mordekai na Esther unaweza kuyafanya kwetu sawa sana series tunazoendelea kuzifuatilia katika kitabu cha Esther. Asante, wewe ni mwema na mwaminifu, katika jina la Bwana Yesu, amen. Amen. Tunaomba tusome katika kitabu cha Esther sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Biblia inasema, basi mfalme na Hamani wakikuja kula karamu pamoja na Malkia Esther. Mfalme akamwambia Esther tena siku ya pili yake pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esther, dua yako ni nini? Na utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, mfalme ikiwa nimepata kibali machoni pako na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu. Maana tumeuzwa mimi na watu wangu, ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamizwa. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza, ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai. Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwepo Esther. Mfalme akasema, namna gani? Je, atamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu? Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika uso Hamani. Ndipo aliposema Habona, msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani aliomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Ujumbe nataka kusema asubuhi ya leo unaitwa kumteka mtekaji. Kumteka mtekaji. Haleluya. Capturing the capturer. Kumteka mtekaji. Yule aliyedhani yeye ndiye anateka ndiye anatekwa. Jambo hilo ni jambo kubwa sana katika mkakati wa vita vya kiroho, na watu wa Mungu tumepewa hiyo, tumepewa neema, nguvu, mamlaka, madaraka ya kumteka yule ambaye alidhani yeye ndiye atatuteka. Sisi ndo tumepewa nguvu na kibali cha kumteka, kwa sababu maandiko yanasema hatuwezi kushindwa na shetani kwa sababu hatukosi kuzijua fikra zake. Hatukosi kuzijua fikra zake. Wale mnaosoma kitabu cha Wafalme wa Pili Mnakumbuka jinsi mfalme wa Shamu alivyotuma kwamba wamteke Elisha, na Elisha alikuwa akitoa mkakati kwa mfalme wa Israeli wa namna ya kuwateka watekaji. Kwa mara nyingi maandiko anasema si mara mbili wala si mara tatu, si mara moja, si mara mbili, si mara chache. Kwa maneno mengine, Washami walikuja na vikosi vyao, kumbe Elisha anawaona. Wakiwa wamekuja kwa uelekeo wowote, Elisha anamwambia mfalme wa Israeli, tazama Washami wanakuja kwa njia fulani. Kwa vikosi vya Israeli vinaenda pale wanapokuja, vinafanya ambushi, halafu vikosi vya Shamu vinatekwa. Na maandiko yamesema jambo hilo halikufanyika mara moja wala mara mbili, ilikuwa ni jambo la mara nyingi. Watekaji wakiwa wanataka kuteka, wao ndio waliokuwa wanatekwa. Hiyo inaitwa kuteka mtekaji, na Mungu amefanya hayo mara nyingi, mara nyingi sana, na hata leo bado anafanya. Waaminio wote mnaonisikiliza kwenye programu hii, kuteka watekaji ndilo fungu lako, ndio kazi yako, ndio eneo Mungu amekupatia. Simama katika imani, weka nguvu zako katika Mungu, tumia mikakati ya kiroho. Nyakati zote utakuwa mtekaji wa watekaji ukiwa unatumia mikakati ya kiroho. Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri sana wa kufundisha mikakati ya kuteka watekaji. We ukiona vita, mwambie Roho Mtakatifu, nipe tu maelekezo hapa. Roho Mtakatifu atakupa maelekezo, na kila wakati utagundua kila mbinu za watekaji wewe unazitangulia mbele na unateka. Kwa hiyo Washami walitekwa mara nyingi sana na wana wa Israeli kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyenena ndani ya nabii Elisha na kutoa maelekezo kwa watu wa Mungu. Ilikuwa ni jambo la muhimu sana wana wa Israeli kuwepo na nabii katikati yao aliyekuwa akiwapa njia na mbinu wanazokuja nazo watekaji, na zile mbinu wao wakazikaunta attack, wakazikabili katika namna ambavyo wao ndio walioteka, mpaka mfalme wa Shamu akachanganyikiwa. Maana yake akapata kukanganyikiwa, akawa frustrated. Nini kinaendelea hapa? Mbona tukienda kuteka tunatekwa sisi? Mbona kila tukijaribu kuteka Israeli, Israeli wanatuteka sisi? Nini kinaendelea? Kuna mtu ni msaliti katikati yetu, kuna mtu anatoa mbinu. Akamwambia hakuna. Kule Israeli kuna nabii, yule nabii Roho wa Mungu anazungumza naye kila tunachofanya hapa. Hata ungefanyia kwenye chumba cha kulala unakolala kule, yule nabii wa Israeli, yule nabii wa Israeli, Roho wa Mungu wao anamweleza yote. Inawezekana hata haya unazungumza hapa anayasikiliza, na ni kweli. Akasema anapatikana wapi? Akamwambia anapatikana Dothani. Haya, nendeni basi mkamkamate. Hawajui utaratibu wa kuteka watekaji unaendelea. Siku hiyo wakateka watekaji kwa mbinu mpya kabisa. Maana walipokuja, Elisha akamwambia Mungu wapige upofu, akawapiga upofu, halafu akawateka huku hawaoni. Wanaona kama hawaoni, sio kwamba walikuwa vipofu hawaoni, wanaona ila hawaoni wanachotakiwa kuona. Walitakiwa kumwona Elisha lakini hawamuoni Elisha, ila wanaona barabara, wanaziona magari kama yapo wanayaona, miti ipo wanaona, pa kupita wanaona, lakini wanachotakiwa kuona hawakioni. Ni vipofu kwenye kile wanachotakiwa kuona. Mara zote ukitaka kuteka adui, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kumpiga upofu asione anachotakiwa kuona, ili asifanye anachotakiwa kufanya. Kwa hiyo, kwa sababu hawakuona wanachotakiwa kuona, Kwa maana hiyo hiyo hawakufanya wanachotakiwa kufanya. Kwa hiyo hawakumkamata Elisha kwa sababu hawamwoni Elisha. Elisha yupo, ndiye anayeongea nao, lakini wao hawamwoni Elisha wala hawamfahamu Elisha wala hawezi kumteka Elisha. Akawaambia, twendeni niwaonyeshe Elisha aliko mnayemtafuta. Bila shaka alitangulia kuwauliza, mnamtafuta nani? Si tunatafuta Elisha mwana wa Shafati, mtu wa Abel-Mehola. Tumeambiwa anaishi hapa. Sawa, Elisha mnayemtafuta, na hapo mnaposema anaishi, mmekosea njia. Hapa sio Dothani, njoni wapeleke Dothani anapoishi Elisha. Kule mlipokuwa mnasema mnaenda, njoni wapeleke. Wakaona Msamaria mwema huyu, huyu anatusaidia. Wote vikosi vinyuma walitangulia, bila shaka wale majenerali wakubwa wakubwa wakatangulia mbele. Elisha amewatangulia bila shaka, wakampa na gari mojawapo, mheshimiwa, tumia hili hapa tupeleke. Akapanda gari la kwao zuri, kaendeshwa na jenerali mmojawapo, tupeleke, tupeleke, tupeleke. Hawaoni wanachotakiwa kuona wala hawafanyi wanachotakiwa kufanya, maana macho yao yametiwa giza wasione, wametekwa. Akawateka, wakaenda, wakaenda, jamani, tunaenda Dothani, tunaenda kwa Elisha, twende. Wanaenda, wanaenda, wanaenda mpaka Samaria, mji mkuu wa Israeli wa wakati ule. Wakafika Samaria, katikati ya mji, wakakabidhiwa katikati ya vikosi vya Israeli. Kwa mara nyingine wakashangaa, wamekwisha kuzingirwa. Vikosi vya Israeli, kila mmoja ameshika mkuki, ngao, silaha nini, wako tayari kufyeka vichwa, mapanga. Elisha akamwambia Bwana, wafumbue macho. Wanafumbuliwa macho, piga jicho hivi, ni Elisha. Kumbe huyu jamaa tulikuwa tunatembea naye safari nzima, kumbe ndiye tunayemtafuta, halafu ametutangulia, hatumjui ni yeye. Wakamwona ni Elisha yuko mbele yao, ndiye amewaleta. Actually kaona aliyetuleta ndio yule tulikuwa tunamtafuta. Kuangalia vizuri, hawako Dothani, wako Samaria. Kugeuka kulia kushoto, wamezungukwa na vikosi vya Israeli. Mfalme wa Israeli akaomba kibali kwa Elisha, ni waue hawa. Elisha akamwambia usiwaue hawa, hawa wameshatekwa tayari, ni mateka hawa, huna haja ya kuwaua. Dawa yao moja, waandalie karamu wakale hawa. Silaha kubwa sana kumpa chakula adui ni silaha kubwa. Umemaliza adui, ukimpa chakula ameisha. Kwa hiyo wakawapa chakula, jamaa wakala, hawajui kinachofuata baada ya kula. Ndio tunauawa, ndio wanatushibisha, alafu atuue tumeshiba. Hawaelewi kinachoendelea. Wakala wakala, huku wanaamini bila shaka hawa wametuamua kutudhihaki tu, hata chakula hiki ni dhihaka, wanatulisha watuue tumeshiba. Baada ya kuwalisha, Elisha akamwambia mfalme, waambie waende kwao, hawa hawezi kurudi tena. Maandiko yanasema wakaenda na hawakurudi tena. Zamu hii mbinu ile ambayo ni ya Elisha ndiyo aliyotumia Esther. Esther najua tangu mwanzo nilifundisha siku moja hapo kwamba usihamaki, pole pole tu, pole pole tu, huna haja ya kupaniki kwa sababu eti umeona adui, eti umesikia adui kafanya kitu fulani. You don't have to panic. Pole pole tu, wewe nenda naye pole pole mpaka umwingize kwenye ile kitu Waswahili wanasema 18 zako. Unamweka kwenye neti yako, unambana ndani ya neti, huna haraka. Kuna siku utamwingiza kwenye wavu. Kwa hiyo Esther alipojua ni Hamani, wala hakupaniki. Aliomba tu maelekezo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nielekeze, tunaendaje hii? Roho Mtakatifu akamwambia nenda kwa mfalme bila kuitwa, kuna kibali kule. Akaenda. Aha, nikishafika namwambiaje mfalme? Mwambie nimekuandalia chakula, uje na yule adui.
Wakati huo hamwamini adui, lakini moyoni mwake anajua adui aje kula kwangu. Kampeleka kumweka kwenye neti. Chakula kinajua vizuri sana kuweka adui kwenye wavu. Kutendea mema adui kunajua vizuri sana ni njia bora kubwa sana yenye nguvu kubwa mno ya kumweka adui ndani ya wavu wako bila hamaki. You don't have to panic. Kampeleka kala siku ya kwanza, kaulizwa, unataka nini tena? Kesho mrudi, mje kama mlivyo. Kesho yake wamerudi, ndio hii nimesoma leo. Wamerudi, yupo ndani ya wavu sawa sawa, yaani hata kifurukutaje hatoki. Wavu umenasa sawa sawa, mtekaji ametekwa. Akaulizwa, una shida gani leo? Una haja gani? Hata nusu ya ufalme atapewa. Akasema, mimi shida yangu sio ufalme, mimi haja yangu ni maisha yangu na maisha ya ndugu zangu. Tumeuzwa, nani kawauza? Usi huyu hapa? Wakati wanasema huyu hapa yuko kwenye wavu tayari, hata hawezi kutoka. Huyu hapa Hamani ndiye adui, mtu mbaya kabisa, ametuuza, amekusudia kuniua mimi pamoja na jamaa zangu wote. Mfalme kaona hii balaa. Mfalme akatoka nje kwa hasira, anasema hapa naweza nikameza mtu, ngoja nitoke nje kwanza nipunge upepo, hasira ipungue. Katoka nje. Huyu naye anabaki anataka kuomba msamaha, amejitupa kwenye kitanda cha malikia. Mfalme karudi kamkuta hapa, akasema unaona sasa, kumbe ni kweli aliyokuwa anasema. Unaona korofi huu mpaka nyumbani kwangu. Ili anasema vile watu wako pale walinzi, piga kitambaa cheusi usoni, haoni tena, piga kitambaa cheusi. Mwingine akasema kuna mti alikuwa amemwandalia kumtundika wa mikono 50 kumtundika Mordekai, akasema huo huo tundika, adui tayari kaisha, adui hayupo tena, adui amemalizwa kabisa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni expert mzuri wa kusaidia Wakristo, watu wa Mungu, kuteka mwenye kuteka. Hakuna mbinu ya shetani katakushinda, hakuna adui atakuangusha. Ukifanya mahusiano na Roho Mtakatifu akupe maelekezo na utembee ndani ya yale maelekezo bila paniki, na kuhakikishia adui unamweka kwenye wavu. Na Mungu akusaidie, Mungu akushindie vita vyote kwa mbinu hizi za kumweka kwenye wavu adui katika jina la Yesu. Mungu akupe neema. Baba mwaminifu, nasema asante. Kuna watu walikuwa najua wana shida kubwa, kwa sababu waliona vita inawaelemea, wanashindwa kabisa, lakini naomba wasaidie kwa ujumbe wa asubuhi ya leo, wajue kuteka watekaji, mbinu za kiroho zenye uwezo mkubwa, silaha za kiroho zenye uwezo mkubwa wa kuwateka watekaji zikapate sasa kutumiwa na kila aliyesikia ujumbe ni uhubiri asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, amen.